Wewe shida yako nini? Leo niko hakimu mkuu
Shauri.
Mara. Umetokea sehemu gani Mpanda?
Nimetokea Mpanda ya hapa Mikocheni.
Mikocheni.
Yes.
Kuna nini huko?
Na kesi ya shamba.
Nani kakudhulumu?
Ni Bwana Makala na Ngai.
Ili mlidhulumiwa naje? Maana yake mashamba yapo tu.
Lile shamba mimi niliuziwa lilikuwa na ukubwa wa eka 10.
Eh. Ehe.
Kwa baadaye akadai kwamba kuna eneo yule bwana alioniuzia, akasema sio la kwake.
Eh.
Akasema kuna eneo ambalo anadai ni la kwake. Kwa hiyo bwana alioniuzia anadai kwamba aliuza eneo ambalo la yule bwana Makala.
Oh, eh. Ah, ah.
Ndio kulikuwa kuna mvutano.
Sasa nani anamshtaki mwenzake katika hao?
Mimi ndio nimemshtaki.
Sasa kwa nini yeye hakwenda kumshtaki yule ambaye anaonekana aliingilia eneo la mtu?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ulimkuta analima mwako au ulimshtakije sasa?
Baada ya kuwa mimi nimeuziwa ilikuwa 2017.
Mliandikiana?
Tuliandikia maandishi.
Aha. Nani alisimamia mauzo yenu?
Aliyasimamia mwenyekiti wa kijiji.
Wa kijiji. Na yeye anajua kabisa kwamba hilo eneo ni la muuzaji au anahisi sio la muuzaji?
Ndio. Analijua lile eneo ni la yule bwana aliyouza, kwa sababu ni mmiliki wa muda mrefu, alikuwa analimiliki yule bwana.
Ndio.
Na yule mwenyekiti zamani kabla hajawa mwenyekiti alikuwa kwenye kamati ya
Ya ardhi ile ya ugawaji ile.
ardhi ya kijiji, ya ugawaji wa maeneo. Kwa alikuwa analijua ile eneo vizuri sana. Kwa ile biashara tulifanya vizuri mbele ya uongozi wa mwenyekiti. Basi tulivyolizia, mimi nikaa nimetoa hiyo hela,
Ulinunua kwa shilingi ngapi?
nilinunua shilingi milioni 4.
Milioni 4. Na huyo bwana amechukua ukubwa wa sehemu gani?
Mwanzoni alichukua robo tatu.
Yaani kwa maana kama robo tatu, maana yake kwenye eka 10 alichukua eka 7.
Robo tatu heka.
Ah, robo tatu heka, yaani alikata kidogo. Ehe.
Nimekuja kwenda mwaka jana tena nimekuta ameongeza. Amechukua eka moja.
Hilo shamba wewe una umbali nalo kiasi gani? Yaani hautumii hilo shamba manake.
Nilisimama kidogo. Nililima kama miaka miwili nikaa nimesimama. Nikaa sililimi lote. Nilikuwa nalima huku chini, huku juu na nilikuwa sikulimi. Huko kunakuwa poli.
Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo kuliko ingiliwa ni huku kwenye polipoli.
Kwenye poli ndio walikuja kaingia.
Amechukua sasa kama eka ngapi? Eka 1, 2, 3.
Sasa hivi amechukua eka moja.
Eka 1.
Nimekuta amepanda na katani mwaka jana, ile amepanda katani.
Sasa kwa nini msielewane tu ukamuuzia biashara mkamalizana? Kwanza ni hasara kubwa sana kuja kuganda hapa na una shughuli za maendeleo.
Ndio.
Sawa alishafanya hiyo kosa. Wakati mwingine sisi tunataka tubadilike tuwe kama mabaraza ya kuwasuluhisha. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida ye likithibitika kwamba lile kweli sio eneo lake na mkakubaliana mkafanya compensation akakupa kahela kidogo, lakini sasa lazima uliendeleze na kuliwekea alama za kudumu.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine utaliacha na mwakani atakuja mwingine ataingia kushoto, na mwisho wa yote sasa utakuta eka 10 zote zimeondoka.
Kweli kabisa.
Na wewe unakaa mbali.
Ndio.
Sasa wakati mwingine hapa panajaa makesi lakini yasiyokuwa na mashiko. Huyu jamaa hajafika huko shambani kuona shamba, mnamsimulia tu.
Ndio.
Wakati mwingine anaweza kweli akafanya lile ambalo unalitarajia, lakini wakati mwingine anashindwa kufanya lile ambalo unalitarajia. Matokeo yako unasema nakwenda na mahakama kuu, unahama unaenda mahakama ya rufaa, eka moja. Gharama kwanza ambazo mnazitumia mimi naziona ni kubwa sana.
Ndio.
Kama ulinunua wewe ka eneo kote milioni 4, si ndio? Eka moja wewe unaweza ukauza shilingi ngapi? Hata ukimwachia kwa 500,000 mmemalizana na mnaendelea kuwa majirani. Au unasemaje hapo? Sasa mwenyekiti, wakutanishe, wazungumze, waishie kwenye eneo hilo, au unasemaje bwana?
Haina tatizo.
Haina tatizo eh? Mimi nitafurahi sana. Yaani mimi kesi kesi sipendi. Mimi naitwa ndugu Pinda, naibu waziri ardhi. Sasa ardhi hii lazima tuitengenezee utaratibu wa urafiki, vinginevyo tutachinjana na tutazikwa humo humo ndani ya ardhi.
Nakufahamu sana. Sawa sawa.
Si ndio bwana?
Kweli kabisa.
Hebu kaeni na yuko hapa huyo mnayegombana naye.
Nadhani hajafika bado.
Hajafika bado. Maana angefika tungemaliza hapa hapa. Si ndio bwana? Na wenye viti nao wawe imara huko kwenye vijiji vyenu. Sasa kama lisimamia kuuza, lisingefika hata kwenye baraza. Yes, na alikuwa na uamuzi kwamba hata mbona hili eneo hili wewe hukuwepo hapa, ni la huyu amenunua kwa fulani.
Yaani tulishalumbana sana kule.
Haya, basi mimi nilikuwa natoa kama changamoto.
Mpaka tumefika hapa.
Kesi nyingine ni kesi zinahitaji tu kauli tu, lakini mtu anatembea nayo hiyo eka moja miaka 10 anaidai. Kumbe kama tungekuwa na uwezo wa kukaa pamoja tungesawazishana. Yule mzee nimemwambia sasa, wewe unafuatilia eka moja, kwa nini na huyu kwa nini msikae tu? Hajavamia yeye ana eka 10, lakini mwenzake alianza akachukua karobo, sasa saizi ana eka nzima. Nikamwambia kwanza uzembe ni wa kwako. Sasa wewe alipovamia robo na wewe ukamshtukia, kwa nini hukuanza kutumia kuanzia kwenye robo yake alipoishia huku? Unaanzia pale palipoanzia mgogoro, weka kitu chako pale. Sasa nikamwambia nenda mkakae, hizi kesi zina gharama kubwa sana. Wewe unatoka Mpimbwe unakwenda Mpanda kwa ajili ya kesi hii, wewe mwenyewe gharama, unaobeba mashahidi gharama, kulala gharama, yaani process nzima inazidi kesi iliyopeleka mahakamani.